Nigeria imewarudisha nyumbani takribani watu 12,000 waliokimbia ghasia kaskazini magharibi mwa nchi mapema mwaka huu, wakiwamo kutoka nchi jirani ya Niger. Kuimarika kwa usalama kumewafanya warejee katika kijiji cha Shimfida katika jimbo la Katsina karibu na mpaka wa Niger, lakini magenge ya wahalifu yanayojulikana kama majambazi yanaendelea kutishia jamii katika eneo hilo kubwa licha ya operesheni za kijeshi dhidi yao. Kwa mujibu wa msimamizi wa kisiasa wa Jibil Bashir Sabiu ni kwamba siku ya Jumatatu zaidi ya watu 8,000 walipanda mabasi nje ya kambi ya muda katika shule ya umma huko Jibia kwenda nyumbani Shimfida baada ya kukimbia miezi kadhaa mapema kufuatia uvamizi wa majambazi. Zaidi ya Wanigeria 4,000 walikuwa wakiletwa nyumbani katika kijiji kimoja kutoka Maradi nchini Niger.
Amma dai mai girma
Kuna wale ambao walikimbilia Jibia na wale waliokimbilia katika Jamhuri ya Niger. Takriban wakimbizi 6,000 wanakadiriwa kuwa katika Jamhuri ya Niger, huko Jibia labda zaidi, kutoka kama 6,000, na watu hao katika Jamhuri ya Niger wako njiani kurudi. Tunatarajia kuwasili kwao kuwapeleka Shimfida.
da ake yi da.
Wizara ya masuala ya kibinadamu ya Nigeria haikujibu mara moja ombi la kutoa maoni. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, ghasia zimewakosesha makazi takribani watu milioni 1 kaskazini magharibi na katikati mwa Nigeria, huku wengine 80,000 wakikimbia kuvuka mpaka kuelekea Niger.
To akwai dai waɗanda
Mheshimiwa Gavana mtendaji alifanya kazi nzuri ya kuhakikisha usalama wa wananchi na alienda hata kumuona kamanda wa jeshi ili kuona askari wanahamasisha kutetea maisha ya wananchi, na kamanda alimhakikishia mkuu wa mkoa atafanya hivyo na maisha yatalindwa.
domin mu shiga da su shimfiɗa.
Audu Musa alikuwa miongoni mwa wale waliorejea Shimfida wiki hii. Kwa sasa anasema wanamtegemea Mungu katika kuyaangazia maisha yao.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ili madhila yake yote yafike mwisho na tuone mwisho wa majanga hayo, na Mungu atuepushe na ngao zake zote za ulinzi.
Asia Gamba, Mwanzo TV.